Mange Kimambi ameendelea kupigilia misumari kwa sakata la Diamond kwenda kwa P Diddy na kuweza kufanyia kitendo cha ajabu sana. Na hii bwana imekuwa ni skendo ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikimwandama Diamond kuweza kuonekana naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wameharibiwa katika kile kitendo cha kuweza kufanyiwa ukatili wa kulawitiwa, na ni sakata ambalo watu wengi kuanzia kwa mashabiki wameonekana kuto kupendezewa kabisa na tukio ambalo pia hata kwa Lukamba ameweza kulielezea kwamba ilifikia wakati ambapo P Diddy alikuwa anamwomba Diamond lakini pia na WCB kwa upande wa management waweze kwenda katika chumba chake cha juu wakaangalie movie. Yaani ni historia ambayo ameweza kuisimulia Lukamba, lakini kwa kile ambacho pia amezungumza dada yetu Mange Kimambi kwa kuzidi kusisitiza kwamba yani ukisikia kuna connection na video ambayo anaweza akatoa muda wote na saa yoyote ya Diamond lakini pia na P Diddy, na kama kulivyokuwa na ile trending sound kati ya Burna Boy pamoja pia na P Diddy, ikiweza kuonekana pia naye Burna Boy alikuwa ni mtu wake P Diddy. Sasa watu pia wanaichukulia ni kama action nyingine ya P Diddy kudate na Diamond, na hili bwana ndo sakata ambalo linamwandama kwa sana kwa sasa hivi. Ndani ya hizi siku mbili bwana Diamond yani hajapumua na hajazungumza chochote, na inavyoonekana kabisa kwamba hapa kama hakuna ukweli basi sio kweli. Ukisikia 50 kwa 50, 50-50, unaweza ukawa ni ukweli, lakini pia unaweza ukawa sio ukweli. Lakini kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa kwa story ambayo inazidi kuendelea, bwana Diamond hapa ana kujibu, na tunahitaji sana tuweze kupata ile exclusive kabisa kutoka kwa Diamond mwenyewe azungumze na kile ambacho kimekuwa kiendelea katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mpaka sasa hivi watu hawamuelewi. Yani kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa kwa Diamond kwenda kwa P Diddy tena chumbani wakiwa wanaangalia movie, hapo ndo watu wameendelea kugonga maswali na kupigilia maswali mengi sana. Mchongo ni kama huo, cha msingi tuendelee ku keep in touch na Hatuboy Media, ila usiweze kusahau kusubscribe, kulike na comment.